Mimi naitwa Mudi kutoka mtaa wa Mafyati Mwailubi. Tunashukuru Wizara ya Afya pamoja na serikali kwa kutuletea kibanda cha kuweza kuchukua vipimo pamoja na kinga. Sawa. Hichi kibanda kwetu kimekuja hapa kwa wakati mwafaka kwa kutegemea, kwa sababu maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mtaa wetu kidogo ni makubwa, kwa sababu wa uwepo wa huduma za starehe kama hizi mabaa, umeona. Alafu ukizingatia pia hata kwa mkoa mzima kiujumla, mkoa wa Mbeya maambukizi yako juu sana. Wizara imeweza kutuletea kipimo ambacho unaweza ukajipima kwa urahisi zaidi ukiwa nyumbani wewe na mwenza wako pasipo kwenda hospitali, na majibu yenu yakawa siri baina ya wewe pamoja na mwenza wako. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaishukuru sana wizara. Pia imetuletea kitu ambacho ni kirahisi sana, ambacho pia ni kijana yoyote yule, awe na elimu awe hana elimu, ana uwezo wa kuchukua vifaa pamoja na nini na kinga pasipo na usumbufu wowote ule. Vijana waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuchukua vifaa hivi pamoja na kondom, kwa sababu vinapatikana hapa muda wote, masaa 24, pamoja pia ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote ile ambayo unaweza ukafanya nini ukagharamia.
Ni Ali, mkazi wa Mbeya, Mbeya mjini, mtaa wa Mafyati. Mi binafsi nipende kuipongeza serikali kutuletea mashine kama hii hapa, mashine ya inayotoa vipimo, inayotoa kondom na kutuletea maeneo ya Mwairubi hapa. Usani kweli wamefanya jambo la muhimu sana kutuokoa sisi vijana sana, maana hapa ni sehemu ya starehe, kwa hiyo maambukizi ni mengi sana. Niwapongeze tu hivyo kufikiria, wamefikiria vizuri. Uwepo wa mashine hii utatusaidia sana sisi vijana, kwa sababu janga hili la maambukizi ya virusi vya ukimwi ni makubwa sana kwa mkoa huu na kwa taifa kiujumla. Kwa hiyo mimi niwashauri tu vijana wenzangu, tutokee, tusiogope, tusione aibu, maana haya matatizo ni ya kwetu sote. Jumuike tu, tuchukue vifaa, tuchukue kondom, tuchukue vipimo, tusiogope, tusimwogope mtu, maana hiyo ni afya yetu. Tuilinde afya yetu sisi vijana ili tufikie malengo, tusipukutike, tusife kwa kukosa maarifa.
Naitwa Rehema Mwakilasa. Kama si vijana mmeturahisishia kupunguza maambukizi. Kama ukizingatia hapa ni sehemu ya baa, watu wanachukuana bila kujali huyo ana afya gani, huyo afya gani. Hapa mmeturahisishia, anaweza akachukua vipimo akafika hoteli au wapi wakapima kwanza na wakaendelea na mambo yao mengine.
Jina naitwa Dr. Shabani Ndama, nafanya kazi shirika la AGFMRI maarufu kama Walter Reed Program. Nipo mkoa wa Mbeya kama meneja mradi wa mkoa huu. Sisi kama AGFMRI tunaendelea kusaidia juhudi za serikali kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na katika mkoa huu pia tumekwenda kidijitali na tumeweza kufikisha huduma katika jamii kwa njia ya kidijitali. Kama tunavyofahamu, katika mwaka huu wa fedha, yani financial year 24, PEPFAR, wadhamini wakuu wa shughuli zote za virusi vya ukimwi na ukimwi katika mapambano hayo, wanasaidiana na shirika la kitaifa yani WHO na serikali kiujumla kuhakikisha kwamba tunafanya community ijiongoze na tunaisaidia community kwenye kujiongoza kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Sasa kwenye kujiongoza huko tunahakikisha kwamba community pia inawezeshwa na inaweza kufikia ama kupata access ya huduma za afya kiurahisi zaidi. Na katika mwaka huu tukaona ni vyema na sisi tuhakikishe kwamba tunakwenda kidijitali kuwafikishia huduma wananchi hawa kwenye maeneo yao, katika jamii zao. Sasa kwenye mkoa huu wa Mbeya tumefanikiwa kupata mashine mbili, yani vending machines, ambazo zina vitu kadha wa kadha ndani yake ambavyo wanavihitaji jamii kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kimojawapo kikubwa ni kondom. Matumizi ya kondom ni muhimu sana kwenye kujikinga dhidi ya virusi vya ukimwi na maambukizi hayo. Kwa hiyo tumeweza kupata condom vending machines ambazo tumeziinstall tayari katika maeneo kadha wa kadha katika mkoa huu wa Mbeya, ili kuhakikisha kwamba jamii pia inapata huduma hii kiurahisi. Mashine hizo pia zimewekewa vitepe vya jipime, yani HIV self testing, vitepe ambavyo unaweza kuvitumia hata ukiwa nyumbani wewe mwananchi kujipima virusi vya ukimwi kwa kutumia fizi zako kuzungusha katika pande za kuta za midomo. Lakini pia hivi karibuni tunataka kuhakikisha kwamba mashine hizo pia Zinasaidia juhudi za serikali kwenye kuwapatia wananchi dawa kinga. Dawa kinga inafahamika kama PrEP, na dawa hizi huzuia pia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi hususan katika yale makundi maalum ambayo yanatambulika kiserikali. Mashine hizi mbili ambazo nimezizungumzia tayari tumezifunga katika maeneo makubwa mawili niliyoyataja ambayo ni kwa Mwailubi Bar, lakini pia katika baa ya Mbeya Pazuri. Maeneo haya ndiyo maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa sana vijana wale ambao tunasema lile kundi ambalo liko sexually active, yani vijana wale ambao au watu ambao wana matumizi hasa ya kondom, lakini matumizi pia ya vitepe vya jipime wanapatikana. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuweze kutangulia kuweka kwenye maeneo hayo ili baadaye tunapokwenda taratibu pia tuweke mashine hizi katika maeneo mbalimbali ambayo tunadhani tutayamap na kuweza kujua kuona kwamba wananchi wanahitaji wa matumizi ya vifaa hivi. Kwa hiyo tumetangulia kuweka katika maeneo hayo na tayari matokeo chanya tunayaona, na tunatamani sana kuendelea kusaidia juhudi za serikali kuhakikisha kwamba mpaka tunapofika 2025 awamu ya kwanza ya uchunguzi ama matazamio ya epidemic control tayari tuwe tumeshafikia ile 95 ya kwanza.